Anatakiwa aseme kwanza ni nani, ndio aseme kama amejifunza ama hajajifunza. Sogea hapo kwanza.
Ah, ah, ah,
Hapana, sogea hapo kwanza.
ah, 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 ah.
Aseme.
Ayubu unanikosea heshima.
Ah, baba aseme.
Ayubu unani hapana, hapana.
Hapana, hapana.
Ayubu nakuomba, hujamleta huyu mwanamke kuja kumpigia mbele yetu.
Aseme. Hapana, aseme.
Hapana, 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 hapana.
Baba.
Ayubu, kama unaniheshimu muache. Ah, ah, hapana.
Hapana, anatakiwa aseme.
Ninajua inakupain. Ninajua inakupain. Hebu nenda kakae kule kamanda.
Hapana baba.
Njoo, njoo, njoo. Kaa kule. Ninajua inakupain. Njoo ukae huko. Kaa tu kwenye kile kiti. Wewe kama umeyaleta kwetu, maanake umeyaleta tuyazungumze. Tusiwape watu faida. Tusiwape watu faida. Tusiwape watu faida. Sisi ni watumishi wa Mungu. Tusiwape watu faida.
Hello my people, kama vile mnajua this is Ruth Truth TV and
Ayubu Mwanisenga ama ukipenda niite mume wako.
okay, mume wangu.
Yeah. Kwanza, kitu cha kwanza nataka niseme kwamba tumekuwa kimya kwa muda mrefu sana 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 kwa yale madude yetu.
Yeah.
Si ndio? Tulianzishaga prank na zikaishia mahali.
Yeah.
Sasa tunataka kuja na more fire. Si ndio eh? More
More fire.
ya leo nataka,
Leo lazima nataka watu wakufe.
lakini usisahau huku ni ukweli huku.
Ni ukweli kweli.
Hicho unachokifanya Mungu anakuona.
Lakini wewe ninakujua. Akiamua kuvunja mtu anavunjanga kabisa.
Okay, siku ya leo nataka tufanye reality.
Yeah.
Prank reality, si ndivyo?
Yeah.
Yaani ile prank ni utani lakini ni kitu cha ukweli. Achana na zile tumekuwa tukipiga. Hii ya leo ni noma. Nataka tufanye hivi. Sisi huko tumekuja, mimi kwangu huko ni nyumbani.
Yeah.
Na my wife huku ni ukweni. So hakuna kitu kibaya kama kufika ukweni, alafu mkaanza kugombana mbele za wakwe ama mbele ya ndugu zangu, tukaanza kugombana mbele yao, mimi na mama Jarini.
Yeah.
Sasa leo tunataka twende tuka act kitu kama hicho. Eti tuka act, tuka ni act?
Sema ni brag.
Tuka prank kitu kama hicho mbele ya familia. Tutaenda pale tukajifanye kwamba tumekorofishana, kuna meseji nimezifuma za my wife, lakini nimeona niende nikamuulizie kwenye familia aniambie, maana nitajifanya kwamba tumegombana huku, so tumegombana hatujapata suluhisho.
Lakini usisahau kama ni mbele ya mashemeji zangu na mawifi.
So ni mashemeji ndio nataka ile reaction yao, ndio nataka kwenda kuiona. Wata site na mimi nikusaiti ama nikusaiti?
Nikusai. Uko sawa tu. Uko sawa, uko sawa, jiamini ndio.
Umeelewa? Ama watasaiti na wewe, si ndio? Ndio nione ndugu zangu watanisaliti ama watasimama na wewe. Kwa hiyo ndugu zangu, kitu cha leo naomba tu mtusamee.
Mwenye tutamwambia tu ni Wifi Jeni.
Mwenye tutamwambia peke yake,
Ni Wifi Janet. Tusielezee mengi ndio msikose kufuata au vipi?
we twende. Samahani watumishi. Zima tu. Baba, mbona
Sipendagi kwanza vikao.
ungekaa tu pale.
Yaani mimi sipendagi.
Ni vikao.
Viogopa vikao.
Ni vya muhimu kwa sababu tukishakuwa familia, vikao ni vitu vya muhimu sana. Kwa sababu vinaleta usawa.
Kweli.
Mimi bwana, samahani kama nitakuwa naongea kwa mbele ya kila mmoja, lakini I think ni familia.
Ndio.
Lakini kuna mambo siyaelewi kwa Mama Jarini.
Ah?
Umeona? Kuna mambo siyaelewi kwa Mama Jarini.
Hapana, hata kama hapana baby, juu kama ni stori zangu, mbona uongelee mbele ya watu wote hawa?
Sasa mimi naongea ama ni wewe unaongea? Umeona? Kwa hiyo sasa nikasema kwamba niwaite tuweze kuyaongelea kwa sababu nimeona kuna message ambazo sizielewi.
Baby, baby, du.
Jaribu kumuuliza, nilishindwa kuongea mbele ya Jeni kwa sababu naona ni kama ni marafiki. So nikasema
Hivi dada, unaona anafanya vizuri?
mtu ni vizuri kuongelea.
Afanyi vizuri basi.
Si familia?
Hapana, hapana duu.
Familia gani?
Eh.
Familia gani?
Kwa nini?
Wewe kuna mambo ya kuongea mbele ya familia na kuna mambo ambayo sio kuongea mbele ya familia.
Mimi lazima nikaongee
Kamalizeni nyewe wenyewe, lakini sio swala la kuweka mbele ya familia.
Ah, ni baba, lazima baba aelewe.
Baba kitu gani hivi? Wewe baba anapoelewa siri ya familia yako, wewe anamchukuliaje Majarini?
Fanya hivi basi, wengine wote muondoke, kwa sababu mmenishirikisha mimi kama baba.
Kashaongea. Ah, kashaongea tayari, ameshaelewa.
Hajafika mbali. Hajafika mbali.
Kuna haja gani sasa?
Ashaongea eh.
Hajafika mbali.
Ah, sasa wewe unakosea kwa sababu mimi kama naongea alafu wewe unaongea unanicrush. Ina maana ndio maana unaona hawa wote wananipinga mimi kwa sababu wanaona kama mimi maandazi ama ni
Mimi sikucrash.
Ehe. Kwani wewe sasa unaonekana maandazi?
kwa sababu mimi ninapokuwa ninaleta kitu kwako wewe na baba, ina maana kuna kitu nakihitaji usaidizi. Hii ni pastor, yule ni dada yetu, huyu ni mke wetu, ni hivyo ama ni vipi? Kwa sasa kuna meseji ambazo mimi sizielewi, sijajua ni Tanzania ndio imemchanganya ama ni namna gani. Kwa nataka arejibu, maana si nilikuuliza ukakataa. Zile meseji zimetoka wapi?
Mimi siwezi ongea
Maana usiku kucha sielewi. Na hii ni aibu gani unaniaibisha kama pasta mbele ya ndugu zangu?
So ndio maana unaongea hapa au?
Kwa nini sasa nisiongee? We kama ulikuwa hautaki kurudi, ungesema tusitume nauli. Ama jamani mnasema nini? Kama nimekosea mniambie nimekosea wapi. Lakini baba, mimi nilikuwa nataka umuulize huyu ndio anieleze. Maana hakuna kitu kibaya kama kuchitiwa bana. Hakuna kitu kibaya kama mtu unajaribu usiku mzima akueleze akueleze. Sasa labda maybe public anaweza sema. Unacheka nini? Mimi sicheki na wewe. Maana mimi niko serious. Mama Prophet. Oho. Labda tusaidizane hekima watu wa Mungu. Kama nimekosea mniambie nimekosea.
Mimi nimekuchiti wapi Majarini?
Simu yako iko wapi?
Wewe si unashindana na simu yangu.
Nimuonyeshe Prophet message. Ah, simu yako iko wapi ile nimuonyeshe Prophet zile message?
Kaka hebu sio kuna simu yangu.
Hapana, simu yako si.
Alafu wewe tulikuwa nayo hii.
Hatutabishana mbele za watu. Simu ya Majarini iko wapi? Kwa hiyo ndio hivyo.
Njote nendeni nje.
Nikaendeni nje.
Labda mumuulize Mama Prophet, ukilala unaonekana ni kama vile mko pamoja.
Wewe Mili, hebu leta hicho kikapu, msikichezee, msije mkavunja.
So mi nimelileta mezani. Tuanze na dada mkubwa pale, labda uniulizie tuone kama tunaweza pata suluhu, kwa sababu wengine hapa mateke yako karibu na ngumi ziko karibu.
Kwani labda
Asije akasema oh, nimemleta huku nikaja kumtandikia huku.
niulize kwamba hizo message ameandika ni yeye au zimeandikwa na mtu zikatumwa?
Hawezi jiandikia baby, hawezi jiandikia mwenyewe hi baby aseme poa baby, na namba ni ya Tanzania. Otherwise aniambie kama ananida, kama alilisajili ndo akaamua kunitega. Lakini hiyo najaribu kupiga simu, nasikia libezi la mtu hapo. So sijajua, inawezekana hata alifika mapema na akajifanya kumbe Amekwama Ubungo. Umeona? So ndio hivyo.
Kwanza mimi niseme hivi, hebu Bwana Ayubu cool down, lakini pia shemeji usijisikie ovyo.
Na usijisikie vibaya.
Kwa sababu sisi wote ni familia, hakuna mwenye atakuchukulia vibaya, ila tunachotaka ni kutengeneza kila mtu awe na amani. Unaona, kwanza kabisa niseme shetani yuko kazini. Na mara zote shetani anapogundua pana amani, haachi kuleta vita na haachi kusababisha vikwazo, haachi kusababisha vitu mbalimbali. Mimi nafikiri hiki kikao kisingefika hapa, labda pengine shemeji ungemweleza mumeo huko huko mliko.
Usiku kucha baba. Usiku kucha toka tukiwa tumefika nyumbani.
Unaona,
Usiku kucha mtu asemi.
labda ungemweleza
Bana, sema nikuelewe ni nani ama ka wrong number. Aelewi, aelezi.
huko huko mliko, ilikuwa rahisi tu pengine kumalizana,
Tafanyaje? Ndio zile watu wanasema oh, kanichoma kisu.
lakini yanapofika kwetu tunapata ganzi kidogo.
Ikanipasua.
Lakini mimi naweza kusema Ayubu hajafanya kosa, kwa sababu ina maana wangeendelea kuvutana wawili, pengine kungetokea jambo zito zaidi ya hiki ambacho tunakiona. Ni vizuri kuwa makini, kwa sababu shetani yuko kazini na anatutafuta asubuhi, mchana na jioni. So shemeji, ni vizuri tu kumweleza mume wako kama huyo mtu ni nani na anakulazimisha ama ni kitu gani kinaendelea, kusudi na mwenzio awe na amani. Ukiona mambo yanakuwa magumu mpaka watu wanachomana visu, ni kwa sababu ya mivutano,
Kweli.
Sasa mivutano sio mizuri, unaona, mivutano sio mizuri, mivutano.
Labda nimuulize tu tena kwamba yule ni nani? Sinakuuliza. Unajua siku zote muongo anakimbiliaga kulia, ndo kuficha uongo. Alikuwa ni nani? Eh? Nini? Nikusaidie kitambaa cha nini? Hicho.
Labda pengine wewe bwana mkubwa ulivyompeleleza huyo bwana alikwambia yuko wapi na anapatikana wapi.
Ah, yani inavyoonekana ni kama vile walikuwa wamepanda gari wote. Najuaga zile za kwenye gari. Kama wamepanda gari wote wakajikuta wamefika Dar es Salaam. Undugu umeisha kolea kwenye gari mpaka wanafika Dar es Salaam. Na sio meseji moja wala sio meseji ngapi. Kweli ni tabia za kueleweka kweli. Tunajaribu kukupa heshima kwenye familia, lakini wewe huioni heshima.
Labda niseme Pastor Ayubu, ninaweza kusema hujafanya kosa kulileta hapa, ila natumaini tu kwa hili pengine shemeji atakuwa amejifunza.
Asa baba, sio kujifunza, anatakiwa aseme kwanza ni nani ndio aseme kama amejifunza ama hajajifunza. Sogea hapa kwanza.
Hapana. Sogea hapo kwanza.
Yaani hiyo maneno hayo.
Aseme.
Yaani hiyo Ayubu acha.
Ayubu unanikosea heshima.
Baba aseme.
Ayubu hapana, hapana.
Hapana, hapana.
Ayubu nakuomba, hujamleta huyu mwanamke kuja kumpigia mbele yetu.
Aseme. Hapana, aseme baba.
Hapana, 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 hapana. Ayubu, kama unaniheshimu muache. Hapana.
Hapana, anatakiwa aseme.
Ninajua inakupain.
Hamna.
Ninajua inakupain. Hebu nenda kakae kule kamanda.
Hapana baba.
Njoo, njoo, njoo.
Kaa kule.
Kaa kule.
Kaa
Ninajua inakupain. Njoo ukae huko. Kaa tu kwenye kile kiti. Wewe kama umeyaleta kwetu, maanake umeyaleta tuyazungumze. Tusiwape watu faida. Tusiwape watu faida. Tusiwape watu faida. Sisi ni watumishi wa Mungu. Tusiwape watu faida.
Sasa tunasaidiaje hapo kwamba tusiwape watu faida kweli, lakini tunasaidiaje?
Tusiwape watu faida. Si vizuri. Si vizuri. Mimi nafikiri umeyaleta tuyaongee kwa utaratibu.
kwa utaratibu, manake kama umeyaleta hapa manake yanahitaji suluhu.
Kumpigia mbele yetu ni sawa, inakuuma lakini si sawa. Si sawa kabisa.
Ni basi ni nini?
Kaa kamanda, unaenda wapi?
Nikaoge nyumbani.
Utaoga hapa hapa.
Je, niko nafungua?
Hapana, kaa hapa.
Acha niende nyumbani.
Kaa hapo.
Kaa kamanda, kaa kamanda.
Maana sasa mnasema amejifunza nini?
Hapana, nisikilize sasa.
Kaa hapo.
Tunatafuta njia. Umetuletea, tunatafuta njia. Kama tunatafuta njia, so tusitumie tena hasira.
Hebu niambie sasa. Njia ipatikane.
Shemeji, ni vizuri kumweleza mume wako ndio haya mambo yaishi. Inawezekana ni bahati mbaya katika safari
Huenda huyo mtu labda katika kupeana namba alikulazimisha nipe bwana nipe kwa mazuri, basi mkajikuta mmeingia kwenye kuchati.
Hata kama sio kulazimisha, wanadamu tunakosea.
Wanadamu tunakosea, ndio.
Wanadamu sisi sio
Sisi sio wakamilifu.
wakamilifu.
wakamilifu,
Kuna wakati mtu anateleza
Unajua shida ni nini? Unajua shida ni nini, Pastor Ken? Sio kwamba mimi sijai kukosea, lakini hebu just imagine mwanaume anapokosea mbele ya mwanamke, reaction yao, yaani wao kukukosea ni kitu cha kawaida sana, lakini wewe wakosee. Saa hii mimi mtanilazimisha mimi yawe normal, ni sawa, lakini just imagine mimi ndio ningekuwa nina hizo message na ameprove kabisa aliyetuma message na kupokea simu ni mwanamke. Unafikiria ingekuwa kitu cha kwanza sasa hivi ingekuwa maybe sina jibu.
Yaani kwa maana nyingine ni shemeji yangu. Makosa, tuko hapa kwa ajili ya kurekebisha kosa, na itakuwa ngumu kama tutarekebisha kosa ambalo halijaonekana kuwa ni kosa,
kabisa.
Umeona hicho kitu?
na sio kitu cha kawaida. Ni wakati mwingine tunasema ni afadhali mwanaume akosee, ni kwa sababu ya utafutaji.
Kweli?
Lakini mwanamke akikosea ni kama ameshusha kichwa cha nyumba chini.
Heshima ya mume wake.
Kwa hiyo pia hatuwezi kulichukulia kuwa ni la kawaida. By the way, Shem, uwe wazi, kwa sababu kama tutalichukulia kawaida wataondoka kawaida, ila nyumbani hapata kuwa kawaida.
Hawezi kuwa kwa kawaida, itakuwa ipo kawaida.
Unaona? Kwa hiyo kama limekuja hapa ili tutengeneze, by the way, kama ulivyosema Prophet Ayubu alikuwa sawa kwa sababu peke yake hakupata suluhu. Kwa kuwa hakupata suluhu akaona nikiwashirikisha ndugu zangu hao nitapata suluhu.
Ayalete hapa.
Sasa na sisi hatupo kwa ajili ya kuvunja, tupo kwa ajili ya kutengeneza.
Hapana. Kabisa kabisa.
By the way, tunatengeneza ndani ya ukweli.
Kweli, of course.
Kwa hiyo Ayubu amesema, Shemu naye akisema kwenye ukweli ule ule tunarekebisha kwamba Ayubu ajue kwamba mke wangu hapa aliteleza.
Itakuwa vizuri. Kweli.
Kama walionana kwenye gari manake si hajaenda. Ni mawasiliano tu na
Kweli.
Unajuaje waliposhuka?
ya.
Waliposhuka kwenye gari hapo ndo atajua.
Na nafikiri ni kuombe baba,
Ndio.
usiende huko, hata kama kunaweza kukawa, lakini utajipa matatizo. Hebu wewe amini tu ni message ndizo tunazosuluhisha. So ni vizuri shemeji umweleze mume wako ukweli ndio uwe huru. Bible inasema ukweli unamweka mtu huru.
Mimi nasemaga mara zote, afadhali mtu akuhukumu katika ukweli
Yes.
Ndio.
kuliko akakuhukumu katika uongo.
Yeah.
Maanake utabaki unateseka na ule uongo mpaka mwisho wa siku unapata matatizo.
Ndio. Eh, kabisa.
Lakini ukihukumiwa katika ukweli, yani kuna mzigo unakuwa umetoka ndani yako, hata yale yanayokufanya uhukumiwe
Mm. Mm.
yanakupa fundisho kwa baadaye.
Yeah.
Umeona? Kwa sababu kudanganya wakati mwingine kuna cost.
Mm.
Uwe huru. Yaani shemeji, mimi nataka niseme hiki ni kikao cha familia na hakuna mtu ambaye kutoka hapa ataenda kulizungumza nje.
Ya familia hakuna madhara.
Ina maana hata mimi nikisikia mimi dada zangu au mke wangu haya mambo yanatoka nje, ukweli huyo mtu mimi sitakuwa radhi naye. Ni vizuri tulindiane hadhi na heshima, na si jambo limesemwa hapa, likiisha liishe hapa, si ndivyo?
Mm.
Liishe hapa kusudi pia kulinda hadhi. So kuna nini kinaendelea shemeji?
Hivi wewe ongea tu mamangu, hakuna ambaye atafanya nini wala kugombeza. Sisi tunataka tu tuweke suluhu, tutengeneze mambo yawe na amani. Yawe na amani huyo.
Kwanza niwaombe pole kwa yote.
Amen. Mm.
Kila mtu anisamehe.
Amen.
Tulikuwa tunafanya utani.
Alafu wewe hivi na
Kamanda anatuletea upumbavu sana.
Hivi pole.
Unataka kuniambia mjaona kamera iko hapa?
Wapi?
Hebu amulike hiyo.
Wow, shenzi kabisa.
Alafu nyinyi unajua, je, msije mkae kurudia mtakuja kuua watu. Siku nyingine nyie mkikosana, mimi sitakuja kwenye kikao chenu.
Wale mama Prophet alikuwa ameisoma kitabu.
Yaani amekaa hana amani, yaani nilikuwa na wewe.
Nani? Usiona hata machozi mimi anataka kunitoka.
Pumbavu na nusu.
Na wewe ulikuwa hujui. Unaona sisi
Sema kitu baba, sema kitu.
mimi sitaki kabisa. Kiukweli, wacha niseme hivi jamani, mimi hawa watu msije mkaniletea kesi, sitafanya hivyo tena.
Wapeleke kwingine.
Umeona? Yaani mimi nimefeel ni kitu cha kweli kabisa.
Mimi huyo ananikonyeza mimi hata sielewi.
Sasa mimi nilikuwa nakaa Jeni, tena mimi nimekaa kumfokea Jeni.
Anacheka.
Unacheka nini kitu serious kama hiki? Naam.
Pole dada, pole. Kuna soda yako.
Hapana, tununulieni soda.
Yaani kabisa.
Hapana.
Unafikiri?
Hapana, tununulieni soda ndio tutulie.
Mimi tupo nilikuwa
Maana sasa nimeona kunakoendea Prophet hana amani, yaani amekaa mpaka moyo ukaanza kuniuma.
yaani mimi tumbo lilikuwa
Wewe umeona?
yaani
Mimi nilikuwa naona siku yetu imeharibika.
Yaani hata mimi nasema Pastor Ken, twendeni tu Gongo la Mboto tukatulie. Sielewi chenye mnafanya. Yaani shemeji naye analia machozi kabisa. Anyie watu sio watu wazuri.
I say.
yaani mnaweza mkarekodiwa mnakuwa mtandaoni hamuelewi.
Na itakuwa siku za mwisho mlima wa Bwana utawekwa imara sana. Mataifa mengi watauendea wakisema, njoni twendeni mlimani kwa Bwana Mungu. Na hiyo kawaida